Hii movie yetu leo inaitwa Ada and the Magic Pot. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Lakini pia usisahau kusubscribe channel ambayo nimecollab nayo hapo, inaitwa CK Stories. Huko utapata movies pia, lakini pia story nyingi za kushangaza. Tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu bibi hapa anatokea, alikuwa ni mchawi na ametua kwenye hii sehemu hapa, yupo na sufuria. Sasa inaonekana kama alikuwa amefika safari yake aliyokuwa anaelekea. Sasa ghafla ameshusha hilo sufuria, kuna wanafunzi watatu wakawa wametokea, wanaelekea zao shuleni. Ni wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule moja ambayo haipo mbali sana na ile eneo hapa. Basi huyu bibi ikabidi waongeleshe hao wanafunzi. Mmoja anaitwa Ada, mwingine anaitwa Success na mwingine anaitwa Chidera. Akasema, samahani wajukuu zangu. Wakawa wamegeuka. Vipi? Naomba mnisaidie kunifikishia hili sufuria nyumbani, kiuno kinaniuma sana. Akaongea Chidera kwamba samahani bibi, tunawahi mtihani na sasa hivi unaanza. Akasema lakini naomba mnisaidie, sitoweza kufika nalo nyumbani kabisa. Anaongea kizee sana. So tunamuona Ada ni kama akaanza kumuonea huruma huyu bibi na akataka kwenda. Umeona? Basi amesogea pembeni pale, akasema lakini bibi, tunawahi sisi, tuna mitihani. Chidera akasema kwamba wewe endelea kung'ang'ana na huyo mtu, ukichelewa mtihani sisi hatukutetee kabisa. Unafahamu kabisa Mr. Mike alivyo, hataki mchezo kabisa kwenye mtihani wake. Basi Ada akasema kwamba lakini huyu ni kama mama yenu, umeona? Angekuwa mama yenu msingemsaidia kupeleka mzigo nyumbani. Mimi ngoja nimsaidie kupeleka. Chidera akasema kwamba wewe hivi unajua unachokiongea kweli? Ikabidi Success naye aingilie kati. Sisi tunakuacha hapa, utajua mwenyewe. Wakawa wameondoka zao. Basi huyu bibi akawa amemwambia kwamba naomba unisaidie mwanangu, sina uwezo wa kufikisha hili sufuria nyumbani. Ada akawa anataka kulibeba ile sufuria. Sasa sufuria ni zito kweli, unaambiwa kama lina mchanga ndani yake. Bibi, mbona ile sufuria ni zito? Kuna nini humu umeweka humu ndani? Ah, we beba tu, we ni kijana bado mdogo, twende. Umeona? Akaanza kumpeleka eneo ambalo Ada mwenyewe hajawahi kufika. Huyu bibi anaelekea wapi? Bibi unaelekea wapi? Mbona nyumba yako haionekani? Hatufiki tu. Basi huyu bibi akamwambia tuendelee mwanangu, tuendelee mbele, utaona tu mbele ninapoelekea. Basi ikabidi aweze kupambana nalo hilo sufuria kwa sababu lilikuwa ni zito kweli kweli na analalamika. Bibi amesogea kwenye eneo ambalo lilikuwa halina hata nyumba hapo, kwamba anaweza kaingia kwenye nyumba yake, hapana. Tunaona tu ni kiwanja fulani. Akamwambia nimefika, shusha hilo sufuria. Akasema bibi, mbona sioni nyumba yoyote hapa? Akasema wewe shusha tu, mimi nimeshafika. Basi Ada akashusha lile sufuria. Akasema umeweka nini humu ndani? Mbona ni zito hivi hilo sufuria na alionekani kabisa kama linaweza kabeba kitu kizito kama ulichokiweka humu ndani. Akasema wewe usijali kuhusiana na hicho kitu mwanangu, ile sufuria ni zito sana. Lina mambo mengi. Nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia, una roho ya kipekee yako. Akasema usijali bibi, wewe ni kama mzazi wangu tu. Akasema nataka nikupatie zawadi. Akasema zawadi gani? Hili sufuria ni nataka nikupatie. Adaka amecheka sana. Sasa mimi nafanya nini na hili sufuria? Mimi na sufuria nzuri zaidi nyumbani, hili linaonekana limechoka. Nashukuru, wewe usijali. Akaambia sikiliza, hili sufuria lina mambo mazito sana, usilichukulie poa. Hata akasema unamaanisha nini? Akasema hili sufuria lina nguvu. Akasema nguvu? Nguvu za nini? Mbona linaonekana ni chafu na halijaoshwa muda mrefu sana. Akamwambia sikiliza, nikwambie kitu. Una pesa hapo? Akasema pesa ya nini tena bibi? Hii ni pesa yangu ya nauli. Akasema nataka nikuonyeshe nguvu ya hii sufuria. Chochote ambacho utakiweka ndani yake kitaweza kuzidishwa mara mbili au zaidi hata mara 100. Akasema unasemaje? Akasema ndio, kama una pesa toa afu nikuonyeshe. Ada akaona okay, ngoja nijaribu kutoa hii pesa. Huyu bibi anaongea kitu gani? Bibi sikiliza, hii pesa ndio niliyobaki nayo, sasa sitaki kabisa uniletee mchezo. Bibi akasema usijali, fungua ile sufuria. Akasema nifungue tena? Akasema ndio, fungua. Akafungua, akamwambia weka hiyo pesa ndani alafu ulifunike. Sasa wakati amefungua nakuta sufuria lilikuwa lina kitu. Ha, bibi, mbona hii sufuria ilikuwa ni zito na halina chochote humu ndani? Akaambia wewe achana na haya mambo, weka hiyo pesa alafu funika ile sufuria. Akawa ameweka hiyo pesa na amefunika. Sasa ghafla huyu bibi akawa amepiga mara tatu kwenye lile sufuria na akamwambia fungua. Ada akawa anaogopa kinoma, ikabidi afungue taratibu. Ghafla bwana anakuta pesa zimejaa kwenye ile sufuria. Akasema bibi, mbona ni pesa hizi? Ni pesa za ukweli au? Akaambia ndio, nilikwambia utachoweka chochote kitazidishwa zaidi ya mara 100. Sasa hizo ni pesa ambazo zimetokea baada ya kuweka pesa yako. He, Ada akaona we, kweli kweli pesa yangu tu? Akasema ndio, na ndo zawadi ninayotakia kukupa. Umeona? Basi Ada baada ya kuona hili sufuria lina nguvu za nguvu za ajabu, akaona hawezi kulikataa kabisa. Akamwambia ndachukua hili sufuria bibi, ndachukua kabisa. Bibi akasema kwamba sawa, lakini ujue kabisa hili sufuria linakuja na gharama kubwa kama utalifanyia kazi vibaya. Ghafla akapotea. He? Yaani hilo ndo neno pekee ambalo aliambiwa Ada kwamba linakuja na gharama kubwa kama utalitumia vibaya. Basi ameangalia huku na huku, bibi yule hayupo. Ikabidi okay, Lakini sufuria sasa hizi pesa zote, ikabidi zile pesa azichukue aziweke kwenye begi na achukue hilo sufuria aondoke nalo. Umeona? Sasa amekuja akiwa na furaha sana shuleni huku anamuita Success pamoja na Chidera. Chidera. Hey, wakasema yani wewe umekosa mtihani wa Mr. Mike. Amesema kwamba jiandae kurudia ili somo lake kwa sababu wewe ulijifanya jeuri sana. Sisi tulikwambia uachane na huyo bibi. Haya, angalia sasa faida yake uliyoipata. Yeye yule bibi amekupatia nini? Umeona? Akasema sikilizeni, mimi sina hata haja ya kusoma kwa sababu mpaka sasa hivi ni tajiri. Ngoja nionyeshe kitu. Akawa ametoa begi lake na ametoa pesa ambazo alizipata kupitia kwenye ile sufuria. Akaambia angalieni hii pesa. Wakawa wameshangaa. Chidera anamwambia umetoa wapi hizo pesa? Akasema ni yule bibi. Akasema yule bibi amekupatia hii pesa? Akasema hapana, sikiliza, hajanipatia pesa. Hili sufuria ndo limenipatia hii pesa. Akamnyanyua juu, basi Chidera akaanza kucheka. Akasema jamani, si umeona huyu rafiki yako anaenda kuwa kichaa, anamwambia Success. Umeona? Akasema sio masiara guys. Hili sufuria ni la ajabu, lina nguvu za ajabu. Na yule bibi alinipatia akaniambia ni zawadi yangu. Akasema hili sufuria au unaongelea kitu gani kingine? Akasema ndio, sikiliza, nipe hiyo soda yako, nipe. Ili iweje? Akasema sikiliza, niamini, nipe hiyo soda yako. Akamempatia soda ambayo alikuwa anakunywa Chidera. Akameiweka mule ndani, amepiga mara tatu ile sufuria. Akasema haya, mpo tayari? Akafunua, wakakuta hizo Fanta zipo kibao zimejaa humo. Basi unaambiwa Chidera na Success hawakuamini, wakataka kukimbia. Wewe, si umeona nimempatia soda moja tu, hizi zimetokea wapi? Basi akasema ndio, niliwaambia hili sufuria lina nguvu za ajabu, afu hamnielewi. He, hamnielewi bado? Hamniamini? Nipe biskuti. Basi unaambiwa akamchukua ile biskuti na akasema niangalieni, siweki chochote humu ndani. Akaweka hiyo biskuti peke yake, akapiga mara tatu. Kafunua, unaambiwa biskuti zimejaa. He, wakawa wameshangaa. Hapana, huu ni uchawi ese, huu ni uchawi. Akasema ndio, hili ni sufuria la ajabu. Hem, ngoja nile mniamini kama hivi vitu ni halisia. Wakamwambia sikiliza, usile. Hivyo vitu vitakudhuru wewe. Akasema sikiliza, ona. Akawa amekunywa ile soda pamoja na ile biskuti ambayo alitoa kwenye ile sufuria. Akasema, he, Success, umeona ni ukweli eti. Wakaanza kucheka. Ah, umeelewa ninachomaanisha? Tunaenda kuwa matajiri. Oya, trip sasa hivi za Dubai, tunaenda Bahamas, yani maisha yatakuwa ni mazuri. Wakakumbatiana na ambio baada ya kujua kwamba wanaenda kuwa ni matajiri kwa sababu hawahitaji hata kusoma, wakiweka pesa wanazidabo, wanakuwa matajiri. Umeona? Wakasema sasa sikilizeni, tulieni, msipige kelele. Maisha yanaenda kwa mazuri sasa hivi. Umeona? Na tunaenda kufaida. Akasema oya, sikiliza. Yani sasa hivi ni kununua ma iPhone 16 tunaweka, tuna double, tunanunua mawigi, tuna double, yani tutakuwa na maisha mazuri kweli kweli. Umeona? Sasa ghafla Ada akakumbuka ile sauti ya yule bibi ikajirudia kwamba hili sufuria ukilitumia vibaya linakuja na gharama kubwa. Akaona gharama zenyewe ni zipi sasa? Akasema guys, sikilizeni. Nahisi hatutakiwi kutumia hili sufuria kwenye mambo yetu ya kuponda maisha ama kula raha. Hili sufuria linahitajika kufanyia mambo mengine ya maana. Akawa amemwaga zile biskuti na anafunga sufuria, anataka kuondoka nalo. Chidera akasema unaenda wapi? Unaondoka na sufuria? Hem, tulia kwanza tufanye mambo yetu. Unaenda nalo wapi sasa? Akasema samanini, hatutakiwi kufanyia mambo ambayo tunayawaza sisi. Hili lina kazi nyingine tofauti kabisa. Akawa ameondoka zake. Chidera akaona wewe acha masiara. Akanamwambia Success kwamba huyu anatuletea masiara. Maisha yanaenda kubadilika sasa hivi afu anatukimbia. Tutamuonyesha kitu ambacho tunaenda kukifanya. Basi tunamwona Ada ameenda moja kwa moja nyumbani ambapo anaishi na anti yake. Anaingia kwa kunyata kwa sababu anakuja na sufuria ambalo ni chafu kweli kweli. Basi wakati ameingia pale anti yake ametokea. Wewe Ada, unatokea wapi sasa hivi? Akasema sinatokea shuleni. Akasema shuleni? Huoni kwamba sasa hivi ni jioni na unarudigi mchana? Au ulienda wapi? Na hilo ni nini umeshika mkononi kwako chafu hivyo? Akasema anti, hili ni sufuria. Akasema sufuria naliona lakini ni chafu, umelitoa wapi? Akasema hili nimepewa shuleni kwa sababu tulikuwa na project, sasa tulikuwa nalifanyia majaribio. Kwa hiyo nimekabidhiwa mimi nirejee nalo afu kesho nirejee nalo shuleni. Akasema yani wewe uniletee ndani kwangu ile sufuria chafu. Hivi unajua masufuria ndio yanataga mikosi, wanapikiaga kwenye misiba huko vijijini, afu unaniletea ndani kweli? Akasema sikiliza anti, naomba uniruhusu kwa leo tu niingize hili sufuria ndani kwa sababu siwezi kulipeleka sehemu nyingine. Basi akawa anamwambia anti yake kwamba hili sufuria kwake ni la muhimu sana na limetokea shuleni. Yeye ni kama kiongozi amepewa hizi aele kufanyaje? Aweze kuli hifadhi ili siku ya kesho aweze kurejea nalo shuleni. Sasa anti yake alikuwa hamuelewi kwa sababu hili sufuria linaonekana chafu na hajalipenda kabisa. Basi akawa amepiga mpaka magoti hapa, anamwambia anti, naomba ulipokee hili sufuria. Na kuahidi kwamba kesho nalirejesha shuleni. Basi anti yake akamwambia sikiliza, liweke ndani huko kwenye kona, sitaki kuliona kabisa. Basi akawa ameingia nalo ndani. Huku upande wa pili Chidera pamoja na Success wanaongea kwamba yule mtu ni yani sisi tumesha plan maisha, yani tubadilishe maisha yetu, afu anaondoka na ile sufuria anasema hataki kulifanyia mambo ya ajabu kweli. Chidera akasema sikiliza, nahitaji ile sufuria. Nahitaji kuweza kununua iPhone 16, nahitaji kuweza kununua mawigi yangu niliyokuwa natamani kununua, yani maisha yangu yanatakiwa yabadilike. Sasa sielewi Ada ana mpango gani.
Lile sufuria inahitaji tuliweze tulipate sisi mikononi mwetu. Umeona? Wakaanza kumuonea wivu yule Ada kwa sababu amewaambia lile sufuria ni la ajabu na wameona wenyewe, kwa hiyo wanalitaka pia. Basi huko upande wa pili sasa, Ada akati anaelekea shuleni siku ya leo, kuna watoto hapa wakamuita, "Samahani dada." Akawaambia, nyie mnafanya nini? Akasema, sikiliza dada, tuna njaa sana. Mdogo wangu pale ana njaa mpaka anataka kuzimia. Naomba tusaidie tuweze kula. Ada akasema kwamba wazazi wenu wako wapi? Akasema mama ameenda shamba na baba yetu hatujui alipo. Basi Ada akasema kwamba mimi sina cha kuwasaidia kwa sababu sina pesa. Akawa amekumbuka kwamba ana ile sufuria ambalo anaweza akafanya kitu chochote kama mara mbili au mara 10 yake. Akasema okay, sikilizeni wadogo zangu, nisubirieni hapa panakuja, sawa eh? Akawa amekimbia nyumbani na akawa amechukua ile lunch yake ambayo ilikuwa imepikiwa, akaweza kuweka lile sufuria hapo na akaweka hicho chakula ndani yake, akakidabo mara tano kwa sababu wale watoto walikuwa watano pale, na akaweza kutoa pesa akaziweka pia kazidabo, na akasema atawapatia pia hizi pesa. Basi akawa amerejea moja kwa moja kwa wale watoto na akasema kwamba sikilizeni, hii ni pesa ambayo itawasaidia. Wale watoto wamefurahi, hey, dada ametupatia pesa nyingi. Akasema sikilizeni, pia kuna hii chakula hapa muweze mgawane, umeelewa? Lakini pia hiyo pesa nimewapa ni nyingi, inabidi muondoke hapa sasa hivi mwende nyumbani, sawa? Basi wale watoto wakawa wamefurahi sana, wakawa wameondoka. Basi wakati anaelekea shuleni akawa amegundua kwamba amefanya kitu kizuri sana. Akasema nimegundua sasa. Yule bibi alisema hili sufuria nilitumie vizuri, na nadhani alimaanisha niwasaidie watu wenye uhitaji, si ndio? Akawa amefurahi sana. Basi huko upande wa pili unakuja kumuona Success anamuita yule bibi. We bibi, tokea basi. Nipo hapa kwa ajili yako, nimekuja kuongea na wewe, tokea. Muone? Akati anapiga kelele hapo, akawa ametokea Chidera. Anamwambia kwamba wewe unafanya nini hapa? Akasema namuita yule bibi. Akasema namuita yule bibi. Unadhani atakuja tu hivi hivi akupatie na wewe sufuria la ajabu, si ndio? Twende shuleni bwana, niisha kwambia tunatakiwa tumuibie Ada ile sufuria. Basi moja kwa moja wakawa wameenda leo kwa kina Ada baada ya kujua Ada ameenda shuleni. Wakawa wamefika hapo, wamemuita. Ada, Ada, Ada. Wanajua atatokea anti yao. Basi ametokea anti ambaye ni anti wa Ada ambaye pia wanamuita anti. Akasema, hey, vipi Success na Chidera mnafanya nini hapa? Ada yuko wapi? Akasema ameenda shuleni. Ah, tangu lini ameanza kwenda shuleni bila sisi? Akasema sijui. Yaani huyu Ada amebadilika sana. Akasema mimi nilijua nyie mmetangulia. Akasema hapana anti. Sasa nitaka nikuulize kitu. Humu ndani umeona sufuria lolote? Kwa sababu ni tunatakiwa tufanyie project shuleni, alafu tunahisi atakuwa hajalibeba. Akasema hapana. Ada alisema kwamba lile sufuria amelipeleka shuleni. Akasema lakini shuleni alipo anti. Naomba ufuatilie humu ndani, labda unaweza ukaliona. Basi anti akawa ameenda ndani kwa sababu yeye anajua ni sufuria ni chafu tu, ni baya na alipendi hata hivyo, kwa anataka liondoke kwenye nyumba yake. Ameingia ndani kwa ajili ya kulitoa. Hawa anasema kwamba naomba hawezi kuliona ise. Tutakuwa yani tunaenda kufanikiwa so muda. Kweli bwana, anti ametoka na ile sufuria akawapatia. Akasema yani ile sufuria, waambieni walimu wenu wanunulie sufuria jipya bwana. Sufuria gani chafu hivi? Mimi silipendi kabisa ile sufuria. Basi wakasema sawa anti, tutawaambia. Akawa amewapatia ile sufuria na wakawa wameondoka. Basi wamefurahia kweli kwa sababu wanajua maisha yao yanaenda kubadilika. Anti alikuwa hajui chochote kwamba ile sufuria ni dili. Basi wamefika nje wanasema oya, hey, maisha yetu yanaenda kubadilika sasa hivi. Umeona? Basi wakati huo sasa Chidera alikuwa na tamaa zaidi. Anapiga story na rafiki yake, anasema kwamba tunaenda kufanya chochote ambacho tunakitaka. Simu kali, mawigi na vitu kama hivyo hapo. Basi amerejea nyumbani Ada anatafuta sufuria yake alioni. Amemuita anti. Anti, sufuria langu liko wapi? Akasema lile sufuria chafu. Akasema ndio, naomba uniambie kwamba umelihifadhi sehemu. Anti akasema kwamba hapana, umekuja hapa marafiki zako wamelichukua. Nini? Marafiki gani? Akasema ndio, Chidera na Success wamekuja kulichukua ile sufuria. Akasema mama yangu, anti umeniua. Anti umeniua nakwambia. Akasema nimekuwa na nini? Ile sufuria ni chafu, tulihitaji humu ndani. Akasema sikiliza anti, ile sufuria lina, akagundua kwamba ni siri, akatulia. Anti akasema lina nini? Mbona umekatisha maneno? Akasema hapana anti, lile sufuria ni mimi ndio kiongozi, natakiwa nilikabidhi shuleni mwenyewe. Akasema sasa si uende ukachukua kwao. Akasema ikabidi azuge kwa sababu anajua kabisa hao anti yake hataki kujua hicho kitu. Amekimbia huko shuleni, anakuja kukutana na dada mmoja hapa. Anasema kwamba umemwona Success na Chidera? Akasema hapana, sijawaona hao watu kabisa leo shuleni. Basi akapagaa kwamba wameenda wapi na lile sufuria lake. Hao bwana wameenda zao huku, wapo kina Chidera, wameenda upenuni na wameliweka hapa ili waweze kutest ili sufuria linafanya kazi ama nilikuwa nafanya kazi kwa Ada tu peke yake. Basi akamwambia mfungue hilo sufuria na uweke hicho kinywaji. Akasema nifungue. Akasema ndio, weka hilo andazi na fungua. Akawa amelifungua. Weka. Ameweka vyote, akasema toa, weka kimoja kimoja, weka kwanza maandazi. Umeona? Basi wameweka andazi hapo, akasema baada ya hapo unafanya nini? Alikuwa anapiga mara tatu, si ndio? Ngoja tupige. Wakapiga 1, 2, 3. Haya, ngoja tuone.
Funua basi. Kila mmoja anaogopa kufunua kwa sababu ni kitu cha ajabu kidogo. Funua, funua wewe, funua wewe, funua wewe. Ikabidi Chidera mwenyewe afunue. Basi akati amefunua akakuta kweli bwana mwanga mkali umetoka na kulikuwa na maandazi ya kutosha. Wamechukua moja, testi. Ni kweli maandazi au? Wametesti, ni kweli bwana. Imefanya kazi. Basi wakawa wamefurahi sana na wakaona kabisa maisha yetu yameenda kufanikiwa. Hatuhitaji tena hata kusoma, unaambiwa. Basi huko upande wa pili Ada anakimbia na watafuta kule na kule. Basi amekuja kuna Success huko anakuta mama yake na Success. Wewe Ada, mbona unapiga kelele hivyo vipi? Akasema mama, Success yuko wapi? Niambie yupo ndani. Akasema hapana, hayupo hapa ndani. Kwani kuna nini? Akasema naomba subiri kwanza. Ameingia ndani kutafuta sufuria lake alikuti. Success alikuwa amejificha huku na Chidera wanamwangalia tu. Ametoka, mama, naomba Success akija mwambie arejeshe sufuria langu nyumbani mara moja kwa sababu nitamfanya kitu kibaya. Akawa ameondoka zake. Basi mama Success hakuelewa huyu anaongea kitu gani tena, umeona? Basi huku wenyewe wakaamka bana, wakawa wametoka zao kwa sababu wanajua ili sufuria lazima lileta utata tu. Basi ghafla lile sufuria bwana, tamaa za maisha mazuri yakaanza zikaanza kuingia watu wawili. Chidera anasema kwamba ili sufuria nataka kuondoka nalo mwenyewe na naenda kulifanyia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tulia. Umeona? Basi Success ikabidi amwachie Chidera ile sufuria aweze kuondoka nalo. Amerejea nyumbani huku Ada anamkuta anti yake. Anti yake anasema kwamba vipi, mbona una hasira? Akasema anti, sufuria langu wewe ndio umesababisha lipotee. Akasema hiyo ndo salamu yako. Unajua hujanisalimia hapo ulipofika. Umeona? Basi akawa amechukia sana. Anti yake akasema hivi una kichaa? Unapiga kelele kwa sababu ile sufuria chafu lina nini kwani? Mbona uniambii? Akasema anti, lile sufuria nilikuwa nakuficha tu. Lile sufuria na nguvu za ajabu. Kila unachoweka ndani yake kinakuwa kiko doubled. Chochote ambacho unahitaji wewe kinapatikana mara mbili. Anti akasema unasemaje? Akasema ndio, na wewe umeruhusu wale wachukue tu kirahisi hivyo. Akasema ukiweka pesa zina double mara mbili, mbona hukuwahi kuniambia? Akasema nilikuwa naogopa, nilijua huwezi kuniamini. Akasema kwa hiyo unasema lile sufuria ni dili, linaweza katutoa kwenye umaskini? Akasema ndio, umeona? Basi anti mwenyewe akaanza kuona kwamba alifanya kitu cha kipumbavu sana. Umeona? Basi kila mmoja akawa anajilaumu hapa kwamba kwa nini alitoa sufuria lile, na yule anasema kwamba kwa nini hakukwambia mwanzo. Umeona? Basi wakati huo sasa huku upande wa pili Chidera pamoja na Success wakaanza kugombana kwa sababu ya ile sufuria. Kila mmoja anataka kukaa nalo yeye. Success anasema kwamba umekaa nalo siku ya jana, nipatie na mimi. Chidera anasema hapana, hili sufuria ni la kwangu, umeona? Na ndafanyia chochote ambacho nataka mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuforce uweze tukaibe kwa kina Ada, wewe ulikuwa una hata mpango. Umeona? Basi Success anasema hapana, nipatie ile sufuria. Akasema usiniuzi, kwanza hili sufuria naenda kuliuza. Umeona? Basi wakawa wanagombana kwa sababu ya hicho kitu, kila mmoja akawa anataka kufanyaje? Kukaa nacho. Kumbuka kwamba walikuwa na uwezo wa kuweza ku double pesa na kila mmoja akachukua pesa na wakaendelea kuishi hivyo, lakini kila mmoja akataka kulimiliki ile sufuria yeye. Wakaanza kugombana kama unavyoona hapo, kwa sababu tu ya ile sufuria ambalo wameliiba pia kwa Ada. Umeona? Basi tunakuja kuona huku anti anamsubiri Ada atoke ndani. Akasema anti unafanya nini? Mimi naenda shuleni. Akasema shuleni kufanya nini? Nataka tuongozane tuende kwa watafute Chidera pamoja na Success, watupatie sufuria letu. Mimi nimeshachoka kuwa maskini. Ada akamecheka sana. Akasema sasa wewe tutawapata wapi sasa hivi? Wewe si ndio uliwapatia mwenyewe? Akasema twende shuleni, shuleni hawapo nakwambia. Twende polisi. Akawa amecheka sana. Akasema polisi unaenda kuambia nini sasa? Unawadai sufuria au? Umeona? Basi anti akasema kwamba hapana, mimi nakwambiaje nimeshachoka kukaa kwenye umaskini. Nitafanya chochote niweze kupata ile sufuria ese. Twende zetu. Umeona? Basi Ada akamwambia kwamba anti, naomba uniachie mwenyewe hili swala ndalifuatilia kwa muda wangu. Umeona? Basi huko upande wa pili wakati Ada anatembea kwenda shuleni, akawa anasikia kuna radi zinapiga. Umeona? Radi zinapiga kweli kweli. Mbele anamuona yule mama, yule bibi inamaanisha. Akamuita, bibi, bibi, akapotea. He? Ameenda wapi tena? Si alikuwa hapa. Bibi, bibi. Jamani nimemuona alikuwa amesimama hapa. Bibi akanamuita. Akasikia niko nyuma yako mjukuu wangu, geuka. Basi amegeuka anamkuta kweli yule bibi. Akawa ameshtuka sana. Akasema nilikumisi, akamkumbatia. Akasema nini, mbona unaonekana mashaka mjukuu wangu, kuna kitu gani kinaendelea? Akasema bibi, ni marafiki zangu wameiba lile sufuria ulilonipatia na wanalitumia vibaya. Akasema kwa nini lakini? Wewe kwa nini uliwaambia kila kitu ambacho nilikwambia mimi? Lile sufuria ukilitumia vibaya au mtu mbaya akiwa amelishika kwenye mikono yake anaweza akalifanyia kitu kibaya kwa sababu atakuwa analitumia vibaya. Kwa hiyo inabidi uweze kupambana kulipata sufuria lile back. Basi unaambiwa Ada akawa ameambiwa kwamba wale marafiki zake wana nia mbaya na lile sufuria. Watakuwa wanalifanyia vitu ambavyo havitakiwi lile sufuria liweze kufanyiwa, umeona, na litaleta madhara pia. Basi ikabidi aweze kufanyaje? Kwenda kuwatafuta pia wale marafiki zake kwa ajili ya kuweza kuchukua ile sufuria. Huku Chidera amechukua zake wigi, anasema nilikuwa nataka haya zaidi ya 10. Kwanza nitaka nifungue biashara ya mawigi, sasa hatimaye ndoto zangu zinaenda kukamilika. Mwa, weka hapa. Nataka mawigi zaidi ya 50 hapa.
Basi akawa anajidanganya kwamba akiweka kwenye ile sufuria basi ataweza kupata mawigi zaidi ya moja. Basi ameweka kwenye ile sufuria hapo. Anasema kwamba aya, ngoja nipige mara tatu. Kapiga pa pa pa. Nategemea niweze kupata mawigi, umeona? Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Ada amemuona Success hapa, akamemfuata, akampiga kibao kwanza. Wewe mpumbavu we. Kwa hiyo mliniibia, si ndio? Mmekuja kuniibia sufuria ile nyumbani kwetu. Hivi nyinyi mna akili vizuri? Sufuria yangu liko wapi? Akasema sikiliza, Ada, ni Chidera ndo amechukua ile sufuria na hataki hata kunisikiliza hata mimi. Amebadilika kabisa. Akasema baada ya kuniibia kweli, hivi nyinyi marafiki wangu kweli? Mbona mmenifanyia hichi kitu cha kikatili hivi? Basi akawa anawalaumu akasema hapana, ni Chidera na yupo nalo nyumbani kwao sasa hivi. Mimi aniruhusu hata kutumia hata mara moja, umeona? Basi huku upande wa pili tunamuona Chidera alikuwa na subiri mawigi yake, anafunua ghafla bwana yanatokea manyuki. Basi akaanza kumzenga hapo, akakimbia kweli kweli. Baada ya kuona ni manyuki anamfuata na sio mawigi tena, umeona? Akati anakimbia anakutana na Ada pamoja na Success. Wewe mpumbavu, wigi sufuria langu liko wapi? Akasema sikiliza, sikiliza Ada, kwanza hapa na wengi kinoma. Nisaidie, kuna kitu kimetokea kwenye ile sufuria. Kuna manyuki yananifuata. Wakamwambia wewe, tuonyeshe sufuria lilipo. Ana act huyu, anataka tukimbia nalo. Akasema hapana, kuna vitu vinanitokea kweli, mimi sivielewi ni vitu gani. Naomba mnisaidie. Twende nyumbani lipo kule. Basi wakati huo sasa wanakuja kuona kwamba kuna kweli nyuki zilikuwa zinamfuata nani? Chidera. Basi moja kwa moja Ada ameenda na Chidera hapo na amelikuta lile sufuria lake. Basi huku Success anakuja kumuona Ada anarudi na lile sufuria. Akasema umelipata? Hey, wewe ni strong sana. Naomba na mimi basi. Akasema sikiliza, kuanzia leo hili hapa nitakaa nalo mwenyewe. Na yani aliwaruhusu kabisa kwa sababu nyewe mna akili za ajabu. Akasema lakini naomba uweze kunisaidia nikae nalo hata mara moja. Unajua mamangu ni mgonjwa, alafu nahitaji kulipa ada ya shuleni na nadaiwa. Unajua hilo sufuria linaweza kanisaidia, nipatie hata mara moja tu na mimi. Ada akasema hapana, siwezi nikakupatia na utachokihitaji chochote utanifuata mimi nitakupatia. Basi akaondoka. Wakati huo sasa Success naye ameapa kwamba lile sufuria anaenda kuliiba. Basi wakati anarejea zake nyumbani Ada akamkuta pia bibi yake. Bibi, nimelipata, angalia nimelipata. Na sasa hivi naahidi nitalitunza vizuri. Basi huyu bibi akasema kwamba kuwa nalo makini, lakini kumbuka hili sufuria ukilitumia vibaya nakuja na gharama. He, gharama gani hizi ambazo bibi anaziongea siku zote? Hakumwambia na akaondoka zake. Basi wakati huo sasa huku nyumbani anti amekuja kumuona Ada amerudi na ile sufuria. Basi amefurahi kweli kweli. Umelipata? Umelipata? Niambie ndo hilo. Eh? Akasema ndio, nimechoka sana. Akasema sikiliza, kabla hujakaa nionyeshe ninavyofanya kazi. Akasema anti nimechoka, naomba nikalale kwanza. Akasema hakuna kulala, nionyeshe kwanza ninavyofanya kazi ile sufuria bwana. Eh? Wewe unataka mimi niwe na pressure muda wote, nionyeshe kwanza. Akasema sawa, na pesa hapo. Anti akaenda kutoa pesa ndani, akampatia. Akawa ameiweka ile pesa ndani, kapiga mara tatu, akafunua, unaambiwa pesa za kutosha. Anti aamini. Mungu Mwenyezi, umaskini umeisha. Angalia tunaenda kumaliza umaskini. Mungu, umenionekania hatimaye. Nilikuwa naomba sana niweze kufanikiwa siku moja. Umenionekania na mimi. Adaka anacheka sana. Ajui kwamba hizo pesa hazitakiwi kutumiwa ovyo, yani kutumiwa kwa matumizi binafsi, wanatakiwa wasaidie watu. Akasema Ada, umeniheshimisha, umeniheshimisha. Nashukuru sana Ada, nakupenda. Baada ya kuwa na pesa leo nampenda Ada. Basi unaambiwa Ada akamwambia kwamba anti, hatutaki kutumia hivi vitu ama hizi mali tunazopata kupitia ili sufuria vibaya. Akasema unamaanisha nini? Mimi yani umaskini wangu niliotumia muda wote na naenda kuzeeka afu naambia nisitumie hizi pesa vibaya. Hapana bwana. Maisha yetu lazima yabadilike. Umeona? Akawa amelipeleka ndani. Sasa huku tunakuja kumuona huyu mwanafunzi mmoja anaitwa Chioma, alikuwa na mkojo. Ameinama hapa akakojoa. Sasa ghafla kuna huyu jamaa hapa ni mchawi tunamuona. Akawa ametupa dola nyuma yake. Ametupa dola, anatengeneza njia kwamba huyu mwanamke akiziona hizo dola azifate. Basi wakati amemaliza Chioma kojoa, anashangaa mbona hizi ni pesa? Hizi si dola jamani, eh? Lakini ninapokuja hapa hizi dola zilikuwa zipo. Hii nani ameziweka hapa? Hizi pesa za kichawi sizichukui. Haki ya Mungu tena. Akachukua daftari yake akasema naenda shuleni. Akakumbuka lakini nikichukua hizi pesa unajua naenda kubadilisha maisha yangu, eh? Ya, ndapata mawigi mazuri, iPhone 16. Yaani maisha yangu yanaenda kubadilika. Ni dola bwana. Unajua maskini wachawi watumiagi pesa nyingi. Ngoja nichukue. Akaanza kuziokota zile pesa huku akizifuata. Hakujua anaelekea wapi. Sasa ghafla ameingia kwenye hii nyumba hapa ambayo ilikuwa kwenye hicho kipori hapo. Ameingia anashangaa mlango umefungwa. He, linacheka sana mshika. Wanawake na pesa, wanawake na pesa. Aya, endelea kuokota hizo pesa basi. Basi unaambiwa akawa ameshangaa sana Chioma. Akawa amefungiwa huko. Huku upande wa pili unakuja kumuona Chidera anaenda kwa kina Ada, anamuita Ada. Ada, Ada, sikiliza. Anasikia tu nyuki kwenye masikio yake. Anaambia sikiliza rafiki yangu, naomba unisamee. Najua nilikukosea sana. Lakini hizi nyuki zimekuwa zikinifuata sana. Nasikia muda wote zinanizinga kichwani, lakini pia nasikia Kila nikilala naota ndoto mbaya sana. Naomba unisaidie niweze kuondokana na hili tatizo. Najua ni hili sufuria ndio limesababisha haya mambo yote. Ghafla akawa ametokea pia Success. Akasema kwamba Success, unafanya nini haya hapa? Basi wakaanza kudiscuss kwamba huyu mtu alitaka kuibia lile sufuria tena. Asijifanye kama vile anakuja hapa kuomba msamaha au kutaka msaada. Basi Chidera anasema hapana, kuna vitu navisikia kweli, na ni baada tu ya kuweza kufanyia kuliiba ile sufuria. Kuna kama manyuki yananifuata. Akasema nyie kaeni wote kimya. Hivi kwani tatizo lenu ni nini? Tatizo lenu ni nini sufuria au? Hem, ngoja niwaletee sasa. Umeona? Akati ameingia ndani huku, ameingia kwa hasira sana. Anti akawa ametoka nje. Ni nani tena yupo nje anamkera binti yangu? Kumbuka anampenda sasa hivi kwa sababu ana uwezo wa kuchukua pesa na kuziweka kwenye ile sufuria na kupata pesa nyingi zaidi. Akatoka nje kuwaona Success na Chidera. Yaani nyie mmekuja kufanya nini? Mmekuja kwa ajili ya kuchukua ile sufuria tena, si ndio? Ondokeni sasa hivi kwa sababu mtanifanya nipandishe kichani wafanye kitu kibaya. Ondokeni, sitaki kuwaona kabisa kwenye nyumba yangu hapa. Hem, subirini niingie ndani nitoke niwakute hapa. Basi anti sasa hivi amecharuka, hataki kuwaona kabisa hawa watu wawili. Ikabidi waondoke zao kwa sababu walitoka na panga, unaambiwa. Basi huko upande wa pili wamekutana pembeni wakaanza kudiscuss. Kwa hiyo ile sufuria sasa hivi ni la Ada peke yake, si ndio? Akasema hapana. Chidera akasema kwamba lazima nilipate ile sufuria tena. Success akasema sasa hivi siwezi kutengeneza plan na wewe kwa sababu wewe ni binafsi, ukipata ile sufuria unaanza kufanya mambo yako peke yako. Sasa na mimi nakuahidi kwamba ndalichukua mimi na nalimiliki mimi na mtu niona kabisa ili sehemu hii eneo hapa. Basi kila mmoja akawa na plan kwamba ataliiba yeye na anataka kufanikiwa peke yake. Umeona? Huku upande wa pili leo Ada anaandaliwa chakula kizuri sana na anti yake. Ada anauliza, "Anti, leo kuna nini? Mbona sielewi?" Akasema, "Sikiliza, unajua sasa hivi hatutaki kula vibaya kwa sababu pesa zipo. Nimekuandalia chakula na kuanzia leo utakuwa unakula vizuri tu kwa sababu tukikosa pesa sufuria lipo." Umeona? Akasema kwamba sikiliza, unajichanganya sana we anti, nishakwambia ile sufuria hutaki kutumia vibaya. Akasema lakini kula vizuri sio kutumia vibaya, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Umeona? Akasema hebu sikiliza, kwanza kabla hujaenda shuleni nipatie ile sufuria, kuna kitu nataka niweke ndani yake na niombe niweze kupata zaidi. Akasema sikiliza, siwezi nikakupa sasa hivi ile sufuria, labda nirejee shuleni afu nitakupatia. Basi anti akasema sawa. Wakati yupo njiani sasa anakutana na rafiki yake huyu, anaambia kwamba leo mkuja kunipitia. Akasema hapana, huyu anaitwa Nancy. Akasema kwamba unaelekea wapi? Akasema nimekaa hapa nasubiri bodaboda iji. Akasema sikiliza, huna haja ya kusubiri bodaboda, tuondoke tutembee. Basi wakawa wanatembea. Sasa wakati wanatembea akawa ameona dola pale. Huyu Nancy ameiona dola moja imeanguka pale, sehemu ambayo Chioma aliokota zile pesa. Akasema umeona ni dola? Akasema sikiliza, usiokote hiyo pesa. Hivi unajua kwa usahau hapa kwenye mtaa wetu hamna mtu anaweza akadondosha dola eh? Hii ni dola ya kichawi. Akasema hapana, kichawi vipi? Hebu ngoja kwanza niangalie pesa. Dola kwa currency yetu sisi Nigeria ni shilingi ngapi? Akawa amegundua kwamba ni pesa nyingi sana, afu anaona dola karibia 4 pale chini. Akasema sasa hizi pesa mimi lazima nizichukue na shida nazo. Akasema lakini huwezi kujua zinakupeleka wapi hizi pesa eh? Akasema hapana, acha tu nichukue hizi pesa. Akaanza kuokota kuchukua zile pesa. Sasa akati anaokota, kila akiokota anaona mbele yake ipo nyingine. Anaokota, anaokota. Anaelekea tu mbele. Kumbuka Chioma alikuwa anaokota hivi hivi na akajikuta ameokota akafika sehemu moja ambayo amekutana na ile shikaji la mwanzo linacheka tu. Wanawake na pesa, wanawake na pesa. Aya, endelea kuokota pesa. Umeona? Sasa likambeba yule mwanamke na akanapiga nduru kidogo hapa. Likama limemuingiza kwenye ile nyumba ambayo lilimuingiza Chioma mara ya kwanza. Ada anamuita, "We Nancy, mbona uji? Nancy." Akawa anamfuata Nancy, anakutana na hii nyumba ambayo ilikuwa inafuka moshi hapa na lijamaa limemuingiza kwenye hii nyumba. Na imefungwa by the way. Nancy ameenda kukutana na kitu gani humu ndani na Chioma pia ameenda kukutana na kitu gani? Tutakuja kujua kwenye episode ya pili ya series hii inaitwa Ada and the Magic Pot. Mimi ni Lusike na usisahau kusubscribe kwa ajili ya episode nyingine. Bye bye.